Naam, mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema naomba kuuliza mwanamke mjamzito, yeye katumia lugha nyingine, lakini sisi tunatumia lugha nyingine. Mwanamke mjamzito, ujauzito wake ni mwezi mmoja na ameharibu, damu imetoka. Je, baada ya damu imetoka damu, baada ya damu kukata, anatakiwa koge hedhi au nifasi? Kwanza hii masala ni khilafu sana kuhusu mpaka hatua gani ndiyo mwanamke anazingatiwa kuwa atapoharibu inakuwa ni nifasi. Lakini chukua kauli tu kwamba akoge basi moja kwa moja akoge. Hakuna hedhi, hedhi la huwezi kuoga hedhi kwa sababu alikuwa na mimba na mwenye mimba hana hedhi, na ishathibiti kwamba ni mimba, basi ni mimba. Kwa hivyo atakoga nifasi, koga nifasi ni hivyo mfahamiana. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Lakini atakaa kama ni damu tupu, imetoka damu tu, basi atakaa siku 4 baada ya kumalizika ile kuharibu, atakaa siku 4. Jitihada za maulama, hakuna hadithi yani, maulama tu jitihada zao. Kama ni damu yani sio mapande ya damu, kama ni damu kama tulivyoeleza hapa, basi atakaa siku 4. Baada ya siku 4, baada ya kukatika, ni siku kukatika ile atakaa siku 4, baada ya siku 4 ndio atakoga na atakoga nifasi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.